Kwa yule ambaye yupo single lakini ana date mwanamume, yani mume ambaye ni wa mtu, mume wa mtu, kwanza unajidhalilisha na unajidhalilisha kimya kimya. I'm telling you. Unajua, mimi nataka tuzungumzie mwanamke mwenzangu, nataka tuzungumze kitu kigumu lakini cha ukweli. Kuingia kwenye mahusiano na mwanamume aliye ndani ya ndoa. Sijui nitalizungumzia hili mara ngapi, kwamba anakwambia oh, mimi bwana mke wangu simpendi. Mimi mke wangu bwana nikifanya hivi na hivi hatuelewani. Tu mimi usinione hivi bwana. Mimi kila mtu mimi nalala room ya watoto, yeye analala bedroom. Mimi simpendi mke wangu kama ninavyokupenda wewe. Amechoka. Anakudai na kukuhadaa kwamba mimi bwana mke wangu amenichosha. Ndiyo anasema amechoka, lakini bado anarudi kwa mke wake kila usiku. Kama anakupenda kweli, jiulize na ujitathmini. Kama anakupenda kweli, kwa nini hakuweki hadharani? Wewe unajua hasara za kuwa kwenye mahusiano na mume wa mtu. Kwanza, unapoteza heshima yako. Hata kama unaamini hakuna anaijua, nafsi yako na roho yako inajua. Na siku ukweli ukifichuka, jamii tunayoishi mimi na wewe msikilizaji, ilivyo rhetorical, ilivyo, yani jamii tunayoishi haitomwangalia yeye mwanamume, itakuangalia wewe mwanamke ambaye ulitakiwa kujua kwamba yule kwanza ni mume wa mtu. Ndio utaanza kuitwa maneno kwamba wewe ni mharibifu, wewe ni mchafu, wewe ni mpokonyaji wa waume. Yaani yule mwanamume hatuambiwa kabisa maneno haya, ila wewe kama mwanamke ndio utawekwa katika nafsi lawama. Cha pili, unachelewa kupata riski ya halali ambayo Mwenyezi Mungu kakuwekea. Wewe utabakia kung'ang'ania mtu wa mtu wakati wako wa halali yupo na anakuombea kabisa kwamba jamanini, Mwenyezi Mungu nisaidie na mimi nipate mke wa kheri. Lakini wewe umesimama kwenye mlango wa mtu, unang'ang'ania mume wa mtu. Kwako utampata lini? Huyo wa kwako utampata lini? Cha tatu, wewe unakuwa wa pili, unakuwa wa siri. Kibaya zaidi, unakuwa wa muda. Kumbuka huyo mwanamume yuko kwenye ndoa, ana familia yake, mke na watoto. Ashakumsi matusi, lakini wewe unakuwa kiporo, na kiporo chako ni cha muda tu. Huna mpango wa kweli, yeye hana mpango wa kweli wa kukuoa. Na kama uamini hili, kumbuka zile ahadi ambazo anakupatia kila siku. Wewe mwanamke ambaye una date na mwanamume ambaye yupo kwenye ndoa, kila siku anakuambia subiri, subiri, naika mambo sawa. Anakuambia nitampatia mke wangu talaka. Mke mwenyewe aliyepewa talaka, kesho na kesho kutwa unamuona ni mjamzito, bado tu hujashtuka shangazi. Hujachoka na neno subiri, hujachoka na ahadi ambazo ni tasa. Yaani wewe unakuwa unazeeka kwenye matarajio yasiyoisha. Kitu cha nne, msikilizaji, unakula dhambi kila siku. We are not judging, We are just talking. Mapenzi ya siri na mwanamume wa ndoa ni zinaa. Hakuna kinga ya mapenzi ya kweli mbele ya Mungu. Unayenisikiliza, uwe ni Muislamu, ni Mkristo, na nadhani dini unayoamini imekataza zina. Sawa, eh? Na kitu ambacho ni kibaya zaidi, zina, yani itakutesa tu. Kwanza inakutesa kisaikolojia, uso wako unakosa nuru, mtoto wa kike unajikosesha baraka, unakosa kustawi, yani inakuwa mambo yanakwenda yani kangaja kabisa. Jambo jingine, msikilizaji, unamtesa mwanamke mwenzako. Leo unaingilia ndoa ya mtu. Trust me, kama tudinu tudanu, what goes around comes around. Leo wewe unaingilia ndoa ya mwenzako, na wewe kesho yako itaingiliwa. Maumivu anayopitia mke mwenzako, maumivu anayopitia mwanamke mwenzako, yale mateso yatajirudia kwako. Kila mla kuku wa mwenziwe miguu humwelekea. Kwa hivyo tafadhali usifurahie kusababisha machozi ya mwanamke mwingine. Mapenzi yanayojengwa juu ya kuumiza wengine, msikilizaji, hayawezi kuwa na amani. Yaani raha ya mapenzi, raha ya kupendana jamani, ni kupendana hadharani. Uhusiano wa ukweli mbele ya familia, mbele ya jamii, kikubwa zaidi mbele ya Mungu wako. Wewe hutaki kuwa na mahusiano ya heshima, eh? Mwanamume asiye na mke wake aliye huru kukupenda bila kuangalia nyuma, bila kuwa na wasiwasi. Wewe hutaki kuwa na mwanamume wa sampuli kama hiyo. Unataka kila siku roho yako inahaha, inatatarika kama nyumba ya njaa. Why? Na sasa hivi unaambiwa wanaume wameshushwa kwa vitabu. Jiangalie. Sawa, eh? Vitabu vitakatifu vimezungumzia kuhusiana na wanawake, kwamba wanawake wabaya ni wa wanaume wabaya na wanaume wabaya ni wa wanawake wabaya. Maana yake ni kwamba mapenzi halali huja kwa usafi na baraka. Ukijiweka mbali na zinaa, msikilizaji, Mwenyezi Mungu atakuunganisha na mtu ambaye ni msafi. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa na roho, ulikuwa na tabia ya kung'ang'ania mapenzi ya watu, ndoa za watu, itikia amini nikitamatisha awamu hii kwa jiambie, na unaweza hata kurejelea baada ya mimi maneno haya: ewe Mola wangu, niepushie na mapenzi ya kujidhalilisha, mapenzi ya kwamba nikipata mwanamume ananificha na kunikosesha baraka. Nipe mpenzi wa halali, nipe mapenzi ya halali, nipe mpenzi atakayenipenda kwa dhati na kuniheshimu kwa wazi.